Mama, mbona baba harudi? Nilifikiri kwamba angekuwa amerudi kipindi chote, lakini bado sijamuona baba. Kwani huko gerezani atakaa mpaka lini? Eti mama, kwani amefanya makosa gani? Niambie kama inawezekana nikawaambie wakina mjomba waweze kumsaidia. Mama, nimemkumbuka sana baba yangu. Huwa tunakaa jioni na kupiga stori na ananihadisia mambo mengi ya kale na ya sasa. Mama, ama unaniruhusu niweze kwenda kumsalimia baba pindi ninapomaliza kazi? Mama, tafadhali nakuomba nikamsalimie baba pindi ninapomaliza kazi, ama nikamsalimie kisha nije nimalize kazi, nijue ana tatizo gani, kwa sababu sijajua yuko huko kwa sababu gani, ili nijue pa kumsaidia.
Wewe mtoto, hebu acha kimbelembele bwana. Mama yako mwenyewe alikutupa hapa kama kizigo, halafu leo hii unajidai eti ukamsaidie baba. Ukiona mtu mzima amekaa kimya, unatakiwa ujiheshimu na ufuate mambo yako. Hivi we Beauty ni mtoto mdogo sasa? Baba ananipigia stori za kale. Wewe ni mtu mzima wa kuwaza vitu vya uzima, sijui unanielewa. Unakuja hapa unakaa unanisumbua. Kwanza aliyekuambia uingie chumbani kwangu kama chooni ni nani? Ni choo hichi. Sikiliza nikwambie, we mtoto, wacha kimbelembele, alafu karibu na mume wangu uache. Wewe ni mtoto, inabidi ufahamu mipaka yako. Unaleta ujinga hapa. Baba alifanya nini? Hakuna kwenda mahali. Fanya kazi nilizokuambia. Kuna kufua, kudeki, kuosha vyombo, kupika. Una kazi ngapi hapa? Silete ujinga hapa. Mwangalie pua yake.
Hakunitupa kama kizigo, bali alinileta kwa baba yangu na aliniambia baba yangu sasa ni jukumu lake kunilea, na sioni tatizo katika hilo mama. Mama wa kambo, mimi ni mwanao kama walivyo wanao. Kwa nini unakuwa unaninyanyasa kiasi hiki? Mama, kazi nimeshamaliza, imebaki kazi ya kupika tu. Mama, nipatie basi, najua hunipendi, lakini basi japo nimuone baba yangu. Yawezekana hata nikaenda nikaomba msaada huko akamsaidia, nikilijua tatizo lake. Lakini silijui tatizo lake na nimekaa tu kama mzigo, kama ulivyosema kizigo. Lakini ningejua labda ningeweza kumsaidia. Mimi nina uwezo wa kumsaidia, ni baba yangu. Tafadhali mama, ana shida gani?
Yaani unaona kama mimi sifanyi kitu chochote. Ndio maana nasema we mtoto ni mchawi, mwanga mkubwa wewe. Nikwambie tu, huyo baba yako anadaiwa 150,000. Haya, leta basi. Si unataka kumsaidia wewe? Umeshaenda, wanaume wamekushikashika huko, umepata vipesa. Haya, leta hivyo ulivyoshikiwa. Unaleta upumbavu hapa, mwangalie kwanza. Halafu nikiongea unasema mama anipendi. Na sikupendi kweli kweli, kwa sababu uko sana karibu na mume wangu. Halafu sitaki mtoto wa nje hapa nyumbani kwangu. Watoto wangu wanahitaji muda na baba yao, sio wewe. Kama mama yako alishindwa kukaa hapa, alishindwa kuwa mwanamke wa Nate, akakuleta wewe ndo uje umtawale Nate. Mwambie mama yako amepoteza njia, kwa sababu sitokuachia upenyo hata kidogo. Mwenda wazimu we. Komwe lile utasema la babu yake aliyefariki kwa matatizo ya uzinifu. Muone. Hebu toka nitolee uchuro hapa ndani kwangu, pumbavu wewe. Usiniletee uchuro, mimi sijafiwa. Mwanga mkubwa wewe.
Mama, he, mume wangu si alienda na baba kule kwenda kuogelea. Sasa mpaka saa hizi eti baba hajarudi, alafu mume wangu yeye alisharudi zake, alirudi amependeza mama. Ye baba bado hajarudi. Sasa sijui baba ameenda wapi, usikute amekufa baba juu kuogelea. Hey, mama, naomba umwambie mume wangu aende akamtafute baba, kwa sababu eti hajarudi. Na baba mimi namjua eti kazoea kupiga mchomoko, anakaa tu kwenye jiwe pale anajipigia mchomoko pale mtoni. Lakini sasa huku nasikia ni maji mengi afu ni makubwa. Mama, Mimi naogopa usikute baba amepata matatizo huko, kwa sababu hata kamwe kenyewe akatulii. Yaani nimejaribu kukaa huko ndani mama nashindwa, naona kuna joto, yaani picha zinazonijia tu ni za baba. Hebu mama mwambie mume wangu akamrudishe baba bwana nyumbani. Hajui huko kwenye maji. Asikute hata wale masamaki makubwa wameshakula, wamemla. Mama.
Yaani Lorenzo amempeleka baba yako kwenda kuogelea. Na huyu baba yako ana kimbelembele cha hali ya juu. Anajijua hali yake. Ni mzee yule. Amekwenda kuogelea. Alikuwa ni mvuvi. Ama ameshawahi kufanya kazi za hata kukaa baharini. Anafikiri huko yuko kwenye vimito huko. Huyu Lorenzo na yeye ameenda wapi? Na huyu baba yako ni mtoto ama ni mtu mzima ama ni mzee? Manake mimi nashindwa kuelewa. Niko kama naendesha kikundi cha watoto hapa nyumbani ambao ni watu wazima. Baba yako huyo Lorenzo, nikija kwako wewe ni changamoto tu. Hamna hata siku moja nimekaa mama Lorenzo nikasema sasa leo nikae nipumzike. Ni matatizo baada ya matatizo. Sasa hivi mnaniambia nikamtafute yule mzee, mtu mzima. Nimefika nyumbani nimechoka. Nimetoka kutafuta. Nyinyi mmekaa huku nyumbani tu kama mizigo. Na bado mnaanza kunisumbua.
Mama mkwe pole, lakini sasa yule ni baba yangu. Akifa sasa hivi mimi nitaweza kubeba mwili wake ni upeleke kweli kijijini? Mama mkwe, ni matatizo makubwa. Unajua baba yangu yeye tu uwaga anaenda hata afikiri huku nyuma kutakuwaje. Yeye uwaga akiamua la kwake huwa anafanya. Sasa sijui mume wangu naye ametoka ameondoka. Sikuwa na mtu yoyote ambaye ningemwambia akamtafute baba. Sasa mama ulivyokuja ndo maana nikakuomba ukamtafute baba. Mama, tunajua tunakuchosha, lakini mama naomba unende kamtafute baba. Ndio hata kama ndio ni baba ni mkorofi, najua kabisa ni mkorofi, na najua kabisa hata wakati mwingine anakukosea, hata wakati mwingine anavyokujibu hakujibu majibu mazuri. Lakini kweli mama, yule ni baba yangu. Yaani akiondoka yule baba yangu, sina mtu mwingine kabisa katika hii dunia hata wa kwenda kukaa na kuzungumza naye. Mama, nenda basi. Nenda huko bahari, ama twende wote huko baharini. Twende tukamtizame.
Hii familia imenichosha. Nasema tena imenichosha. Mama Lorenzo. Wanasema mwanamke olewa, olewa na wewe ukutane na matatizo ya kila namna. Sikujua hata kama huyu yaani utakuja kunitesa. Kiukweli sikujua kabisa. Dunia ina matatizo mengi sana. Hii dunia yaani usipokutana na vitu, utakutana na watu ambao wanaweza wakakutesa katika hii dunia bila hata we mwenyewe kujua. Dunia ina mambo mengi, ina mabadiliko mengi. Haya, ngoja nikavue hizi nguo ama niende hata na hizi nguo nikamwangalia huyo baba yako. Haya, walienda bahari ya wapi sasa? Wao unajua walienda bahari ya wapi? Kwanza Lorenzo ameenda wapi? Ngoja kwanza nimpigie Lorenzo simu. Yeye ndo atakayeniambia kwamba huyo baba ameenda wapi. Kwa sababu hata nikikuuliza wewe, na wewe ni mgeni vile vile, una majibu ya kunipatia. Yeah.
Nilijua nimeshachoka kimaisha, lakini ndo kwanza huyu Mr. Lee ni mpumbavu sana, ananirudisha kwenye tabu. Jamani, yaani sasa hivi tuanze kutafuta. Sindi naanzia wapi mimi? Hata mambo ya kazi sina. Naishi kwa kubangaiza kama nini, nipate bwana lina pesa nini, niendelee na maisha yangu. Nikajua ndugu yangu hapa naenda kuolewa, vitu vinakuwepo mteremko, kumbe tena kutafuta. Huyu bwana naelewa kweli? Ha, jamani. Nikajua nikimwambia basi ni mjamzito, basi mambo yatakuwa tafrani. Nitaanza kuishi maisha ya raha. Sindi, kumbe nimeenda kujitafutia matatizo mimi. Ha, mimi siyawezi jamani. Siyawezi, bora nimrudie yule babu yangu, najua waleo wa kesho anakatika. Yaani mimi nikatafute akakae na vitu vyote Latifa, mimi nikatafute? Na nikasema kuna haja gani ya kumpata mwanaume bwana mwenye pesa zake? Huyu bwana Lee amekaliwa na Latifa sana, hana maamuzi. Mtu gani? Ruthi, umeniita usije ukanipotezea muda hapa, kwa sababu sina muda wakati wote wa kukaa hapa na kuzungumza na wewe. Nina kazi nyingi sana zinanisubiri mwanangu. Haya, unasemaje? Mama, nilikuwa nataka nitoke, lakini kaka Aaron kila wakati nikitoka ananizuia na kusema wewe umekataa tusitoke. Mama, mimi nimechoka kukaa huku ndani. Najua kwamba sijakuwa na tabia nzuri Lakini pia nimechoka kukaa ndani. Nataka niende kwa baba. Nikakae kwa baba tena kidogo. Mama, mimi nimechoka kufungiwa. Na mimi siwezi kukaa na Imelda. Nataka nikakae na baba yangu na kina Blessing. Wale huwa tunakaa tunaongea vitu vingi. Lakini Imelda yeye anakuwa anaangalia tu katuni zake na wala hata anaongea tu maneno machache. Nimechoka kukaa huku ndani.
Oh, wow mwanangu, wow. Hatimaye umerudi. Leo umeamua kuongea na mama yako kama mtoto mwenye adabu zake. Ulizipeleka wapi adabu zako? Mama yako alikupenda sana mwanangu, alikupenda kupita maelezo. Yaani katika maisha yangu wewe ni kitu cha thamani, lakini umenivunja moyo mwanangu. Nisiseme uongo, umenivunja moyo kiasi kwamba hata sijui unasimama wapi. Ruthi, wewe ni wa kwenda kulala na yule mwanaume anaitwa Kasuku. Eh? Kasuku hana nyuma wala mbele, ndo akwenda kutembea naye na kunificha mama yako. Unajiita mama Kasuku, si ndio? Mke halali wa Kasuku. Hebu niambie mwanangu, ndoa umeifunga lini? Eh? Eti hebu rudi ndani, na kama ni Blessing atakuja hapa.
Mama, mi nampenda Kasuku. Kasuku alisema atanipatia kila kitu. Mama, mimi kwa kweli najua nimekukosea adabu, lakini unanitenga, unanifanya najisikia vibaya na upweke. Sina mtu mwingine hapa zaidi ya kwako mama. Baba naye huwa anaongea maneno mawili tu matatu. Mama, najua nilimkosea Baba Dorian, lakini kiukweli bado utabaki kuwa ule. Yeye sio baba yangu mzazi. Chris ndiye baba yangu mzazi. Mama, Kasuku amenikaa moyoni na natamani kwa kweli kumuona. Najisikia hata
Inaonekana unampenda Kasuku kuliko mama yako mzazi, si ndio? Unataka kuishi na Kasuku. Nitakupeleka kwa Kasuku ukapate kuishi naye. Si ndicho unachokitaka mwanangu? Eh? Umekuwa na miaka 18. Chuchu zimekumwagika vizuri, si ndio? Umewajua wanaume, si ndio? Sasa kwa sababu mimi sio mama mbaya, nataka wewe na Kasuku muweze kupendana vizuri kabisa na muweze kuoana. Naona shule imekushinda, ndoto zimeishia hapa. Maadamu umekubali wewe kuwa mama, mimi sina pingamizi lolote. Nitakaporudi nikute umepaki mizigo yako kuelekea kwa Kasuku, na sitaki useme mama kimepanda kimeshuka, na tabu yoyote ikikukuta kule, sitaki uje urudi uanze kuniita mama. Naomba 1 2 3, utakaa kwa Kasuku. Umesikia eh?
Mke wangu, hivi Mama Ruth amekupigia simu? Umeona simu yake? Nimeona simu yake akisema kwamba ana kikao na sisi. Sijui ni kitu gani hicho ambacho anasema. Ruth amekuwa changamoto sana, kwa sababu hivyo vitu mama yake ambavyo amenieleza, yule mtoto sikujua kama angekuja kufanya ujinga namna hiyo. Nilimwona mtoto ambaye ana misimamo yake. Hivi umewachunguza na kina Blessing? Usikute nao tuna tibu huku, kumbe na huku kuna ugonjwa mwingine mkubwa kabisa, mke wangu.
Kiukweli mume wangu, hata mimi nimeumia swala la Ruthi. Ni binti mdogo, sijui kwa nini anataka kujiharibia ndoto zake. Alikuwa na ndoto nzuri na alikuwa anaona mbali. Sasa sijui shida iko wapi. Kwa kweli, Mama Ruthi ana kibarua kikubwa, lakini hata sisi pia tunahitajika kumsaidia. Nadhani labda kuna jambo la msingi anataka kutuambia. Yaani alivyonionyesha zile meseji, sikujua kama ni huyu mwanangu Ruthi ambaye nakaa naye na kuzungumza naye ndiye anaweza kuandika vitu vile. Mume wangu, hawa watoto tunazungumza nao, tunawaambia, Lakini sijui ni ukuaji kwa Ruth umekuja vibaya, hata sielewi mume wangu. Lakini kwa kweli tunahitajika sana tumsapoti Mama Ruthi. Yuko katika kipindi kigumu. Najua namna gani anavyompenda yule mtoto. Lakini sijui kwa nini watoto waoni kama wazazi wao wanawapenda kiasi hiki na kubadilika.
Yaani mimi angekwepo na mimi ningemtandika hata makofi. Mimi ni mpole sana, napenda wanangu, lakini sipendi mtoto ambaye anakosa adabu kiasi hicho. Kiukweli hata yule baba pale nyumbani Dorian wamemkosea. Huwezi kumjibu baba yako kiasi kile. Hiyo ni kukosa nidhamu. Ni ukuaji gani huo? Hapana, amekosea. Huyu mtoto inabidi awekwe kwenye nafasi yake. Nicole, sitaki umweke kama rafiki yako. Inabidi sote tumwonyeshe kwamba hatujapendezwa na kitendo ambacho amekifanya, ili aweze kurudi katika misingi yake ya utoto. Hata kama amefikisha miaka 18 lakini bado ni mtoto. Hao kina Kasuku atampeleka wapi? Kijianaume kile anaanza kuhangaika nacho. Mimi nashindwa kuelewa. Umewachunguza kina Blessing mke wangu? Umeangalia na wao hawana mambo kama haya? Manake sikute tunalea.
Hapana mume wangu. Unajua Blessing ni mtu mzima, ni mtu anayejitambua. Yule ana miaka 22, tofauti na hawa wadogo zake. Chrissy, Blessing anasali sana. Ni mtu ambaye yani kitendo cha kumwambia kwamba nyinyi sio wazazi wake halali, kitendo hicho kimemuumiza sana. Na amejiona kama ni mtu ambaye anasaidiwa, jambo ambalo najitahidi sana kumuondoa katika fikra hizo. Sijui kwa nini Maua alifanya hivyo, lakini anyway, ameshalifanya, hatuwezi kulikwepa. Mume wangu, tupambane na upendo zaidi ya huyu Blessing. Yaani anaonekana ni kama mtu yani anaishi kwa woga. Awe comfortable. Pale ni nyumbani kwake kama kulivyo kwetu. Ni mtoto ambaye umemlea tokea akiwa mdogo. Mume wangu, Blessing hana mambo hayo.
Kiukweli Maua alifanya makosa sana kuweza kumwambia mtoto kitu kama hicho. Najua ni kitu kinachomuumiza sana, lakini hata mimi najitahidi kuweza kumweka karibu na kumwambia yani hakuna kitu kama hicho. Yeye bado ni mwanangu na ndivyo ilivyo.